E bana, katika msimu huu wa mtoko wa Pasaka umeweza kupita, lakini ukiwa na kitu fulani hivi ambacho kimeweza kutokea haswa kwa masuperstars na celebrity ambao wapo hapa nchini Tanzania, na kama navyojua kwamba kwa siku ya jana basi kulikuwa kuna hafla fulani hivi kwa ajili ya mtoko wa Pasaka ambapo mambo mengi yalikuwa yanafanyika pale. Alikuwepo kina waziri mkuu, alikuwepo Diamond Platnumz na watu wengine tofauti tofauti ambao ni macelebrity wakubwa zaidi katika sekta mbalimbali nchini Tanzania. So baada tu ya shughuli ile kuweza kuisha, kuna vitu vingi sana viliweza ku happen pale, kwa sababu moja kati ya watu ambao waliweza kutegemewa akiwepo eneo la tukio wakati ule, basi hakuwepo wakati ule eneo la tukio, ila alikuwepo eneo jingine. So ikaanza kuzua kidogo utata, kwa sababu Diamond Platnumz aliweza kualikwa pamoja na Zuchu pamoja katika show, lakini baada ya muda mfupi tu Zuchu hakuonekana katika eneo lile la tukio, na mwisho wa siku bwana, mpaka shughuli inaisha hakuweza kuonekana. Baada ya hapo kuna vitu vikaanza kusikika, kwa sababu always Diamond Platnumz huwa anapenda sana kutembea na mpenzi wake ambaye ni Zuchu. So wakati wa kuondoka ikabidi aanze kuulizia yuko wapi, na by then akaja kumkuta katika mazingira ambayo always sio rafiki sana kwake na hakuweza kuridhishwa nayo kwa kiasi kikubwa sana, na ndipo sasa utata ulipoanzia hapo. So baada pia ya kuweza kurudi pia mtaani au nyumbani kwake, waliweza kuulizana, lazima of course uweze kuuliza kwamba ni nini ambacho kiliweza kutokea, kwa nini kuweza kusustain kukaa kwa muda mrefu, labda huenda ulikuwa na matatizo ya kiafya yaliweza kukumba, na kwa nini usitoe taarifa mpaka shughuli inaweza kuisha bado hujaonekana, na pia wameweza kukukuta pia katika mazingira ambayo sio rafiki sana. Mazingira ambayo ulikuwepo yalikuwa ni yanashawishi baadhi ya vitu fulani hivi kuweza kuonekana katika eneo kama lile. So hii imeweza kumpa alert sana Diamond Platnumz na kuweza kumkasirisha kwa asilimia kubwa sana, na mwisho siku pia katika mahojiano kuendelea kufanya, lakini pia kuendelea kufanya upekuzi wake akagundua siri nyingine nzito sana ambayo Zuchu amekuwa akihold kwa muda mrefu sana. Wanavyosema kwamba adui hatoki mbali bwana, adui ni mtu wako wa karibu sana, amekuwa akimaanisha hiyo kitu. So ndo kilichotokea au kilicho happen kwa Zuchu na Diamond Platnumz hivi punde. That's why Diamond bwana ameweza kukasirishwa sana na vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea haswa kwa Zuchu, japokuwa akiwa amekuwa akimtrust sana kwa asilimia kubwa sana na kumpa degree kubwa sana hasa za uaminifu, respect kwake na kumkea kwa asilimia kubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. Kipindi cha way back bwana, tuliweza kupata skendo nyingi sana haswa ambazo zinakuwa zinamhusu Diamond Platnumz kuweza kununua baadhi ya vitu ambavyo of course ni vitu vya thamani sana, na kulingana na brand ambayo yuko nayo Diamond Platnumz, obvious anahitajika kuwa navyo vitu kama hivyo, kwa sababu tumeona ma superstars ambao wamekuwa wakishindana nao katika game wameweza kumpiga hatua mbali sana, tukimwangalia mtu kama vile wakina Burna Boy ambao walianza nao, wakina Davido, wakina Wizkid ambao kwenye soko la nje basi walikuwa ni watu ambao wanashindana naye sana, walikuwa wanapishana naye sana na alikuwa anawakimbiza sana sana sana. Lakini kwa hivi sasa tukiangalia, basi tunaona kwamba wameweza kumpiga gap kubwa sana, na ili gap linatokana na kwamba Diamond Platnumz hakuweza kupata nafasi kubwa sana hasa kuweza kuperform katika maarena makubwa zaidi kama Zero Two Arena na maarena mengine katika nchi za wenzetu, kwa sababu of course pindi ambapo unaenda kuperform katika nchi za wenzetu ambazo ni nchi kubwa na ni ambazo zina pesa yake inakuwa ina thamani kubwa always, basi utakuwa unapewa pesa ambazo ni nyingi sana, na hizo pesa nyingi ndizo ambazo zinaendelea kufanya pia uendelee kuexcel kadri siku hadi siku, uendelee kuwa mkubwa. That's why tunaona mtu kama Burna Boy tukia alipoingia kwenye game ilivyochanganya tu game, basi sasa hivi ni mmoja kati ya watu ambao wana mafanikio makubwa. Tunaona anamiliki magari ya kifahari, kila siku ananunua magari ya kifahari.
Ametoka kununua gari kama aina ya Tesla ambayo imekuwa ikifanya ni moja kati ya gari mpya kabisa ambazo zimetoka this time around 2024. So ametoka kununua Lamborghini, Rolls Royce mpya kabisa. So hivi vyote ni vitu ambavyo vina determine how much ambavyo ameweza kusuccess kwa asilimia kubwa sana. So kwa Diamond Platnumz kidogo kulikuwa kuna utata fulani ambao upo, that's why ameshindwa kuweza kufikia hizo goals na ameendelea kuzistrive. So hivyo vyote bwana viliweza kumfanya pia Diamond Platnumz kuweza kuweka baadhi ya promise kwamba anataka anunue private jet yake, na kama sio private jet basi ni helicopter ambayo ataweza kuitumia katika safari zake za hapa na pale, ili kuhakikisha kwamba ana minimize cost ya vitu vyake, yani ile gharama ambayo anaitumia sana kuweza kusafirisha watu, kujisafirisha mwenyewe, ile timu nzima, basi anahitaji kuweza kupunguza, na amekuwa akiona pia watu mbalimbali wakiweza kufanya hivyo, lakini mwisho wa siku akaweza kutu promise kwamba helikopta yake ipo kipande cha South Africa na amekataba kila kitu na ameshalipia pesa zote ambazo wanakuwa wanazihitaji. So mwisho wa siku zikaanza kusikika rumors kwamba ilikuwa ni tricky trending na vitu kama hivyo. Sasa Diamond Platnumz alikuwa anajiuliza sana kwamba ni mtu gani, ni nani ambaye amekuwa akitoa taarifa hizo kuambia watu nje ya familia, nje ya kwake yeye katika plani yake na mtu ambaye alikuwa amemshirikisha. So mtu wa kwanza kabisa kuweza kushirikishwa katika plani hiyo alikuwepo bwana ni Zuchu. Huyo ndo mtu wa kwanza kabisa kuweza kushirikishwa katika plani kwa lengo la kwamba yule ni mpenzi wake, so of course wanaamini kwamba pindi ambapo ataipata hiyo helicopter basi itaweza kuwasaidia kuwarusha pamoja katika show mbalimbali ambazo wanakuwa wanazifanya, lakini pia hata katika luxury maisha luxury tu ambayo wanakuwa wanaenjoy wenyewe katika penzi lao. Lakini kumbe Zuchu bwana alikuwa anageuza vitu, kwa sababu kwa kipindi kile ili mtu aendelee kutrend inabidi aweze kumwongelea Diamond Platnumz kwa asilimia kubwa sana. Ndivyo ambavyo akawa anatoa siri nyingi sana haswa kwa Mwijaku. Mwijaku akawa anapokea zile siri kutoka kwa Zuchu na mwisho wa siku akawa anamponda kwa asilimia kubwa sana Diamond Platnumz. So hata Diamond Platnumz alikuwa anajiuliza kwamba hizi ni siri ambazo amezitoa wapi Mwijaku, kwa sababu of course hawana mawasiliano mengi sana na hajawahi kumshirikisha about vitu kama hivyo. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. Hii kitu bwana imeweza kumfanya Diamond Platnumz kuweza kuunganisha mambo na kuweza kuona kwamba Zuchu bwana kuna wakati fulani anakuwepo anakosea, japokuwa amekuwa ni mmoja kati ya wanawake ambao anawakubali sana na ana appreciate na ana ndoto kubwa na kwamba anahitaji kuweza kumuoa na vitu kama hivyo, lakini amezidisha kuweza kutoa baadhi ya siri ambazo ni za ndani kuweza kupeleka nje, lakini pia amekuwa ni mtu ambaye anafanya maamuzi sometimes peke yake au anafanya vitu ambavyo sio vizuri peke yake akiwa na maana zake mwenyewe za msingi, na ni moja kati ya kitu hicho ambacho kimekuwa kikimboa sana haswa Diamond Platnumz, kwa sababu kama ni mtu ni wapenzi, basi inawezekana ni kuwa ni watu ambao mnatakiwa kuwa mnashirikiana kuweza kushare ideas mbalimbali mara kwa mara ili kuhakikisha kwamba vitu vinakuwa vinaenda smooth kuliko kuweza kuwa ni mtu ambaye unafanya vitu vyako alone, kila kitu unataka keep secret, lakini vitu ambavyo vya mwenzio basi unahitaji kuweza kuvijua in and out, na ni moja kati ya kitu ambacho sio kizuri kwa asilimia kubwa sana, ndio kitu ambacho Diamond Platnumz amekuwa kikipinga kwa asilimia kubwa sana. So kitu bwana hiki kimeweza kumboa kwa asilimia kubwa sana Diamond Platnumz na kuweza kumfanya aweze kufeel kwamba kuna namna ambayo haiko sawa haswa kwa Zuchu kwa kipindi hichi, japokuwa amekuwa akiendelea ku appreciate ule uwepo wake ambao yuko nao pale kwake, lakini pia na the way ambavyo anakuwa anamshape na the way anavyoendelea kumpa ile energy kwa asilimia kubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.